Habari kubwa mchana huu hapa, mpenzi mtazamaji, tunaambiwa kwamba Benjamin Netanyahu amesema vita vikali dhidi ya Hamas huko Rafah viko karibuni kumalizika. Waziri Mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu amethibitisha siku ya jana kwamba vita vikali ambavyo jeshi la Israeli linaziendesha dhidi ya wapiganaji wa Hamas katika mji wa Rafah kusini mwa ukanda wa Gaza viko karibuni kumalizika. Netanyahu alisema katika mahojiano na chaneli 14 ya Israeli, awamu ya vurugu ya vita dhidi ya Hamas iko karibu kumalizika. Hii haimaanishi kwamba vita vinakaribia kuisha, lakini vita katika awamu yake ya vurugu vinakaribia kumalizika kule Rafah. Waziri mkuu aliongeza katika mahojiano yake ya kwanza na kituo cha televisheni cha Israeli tangu kuanza kwa vita dhidi ya Hamas Oktoba 7. Alisema kwamba tukimaliza vita na Hamas katika mji wa Rafah tunaelekea Lebanoni. Anasema kwamba tutapeleka baadhi ya vikosi vyetu kuelekea kaskazini na tutafanya hivyo kwa madhumuni ya kujihami, lakini pia kurejesha wakazi waliofukuzwa kwenye makazi yao. Netanyahu pia alisisitiza kwamba hatakubali makubaliano yoyote ya muda, akiongeza kuwa lengo ni kurejesha mateka na kung'oa utawala wa Hamas huko Gaza. Akijibu swali kuhusu hatima ya Gaza baada ya vita, Netanyahu alieleza kuwa Israeli itakuwa na jukumu la kutekeleza kwa muda kupitia udhibiti wa kijeshi. Pia tunataka kuanzisha utawala wa kiraia kwa ushirikiano wa Wapalestina wa ndani ikiwezekana, na pengine anakuambia kwa uzaidi wa nje kutoka katika nchi za kanda ili kusimamia misaada ya kibinadamu na baadaye suala la kiraia katika ukanda huo wa Gaza, alisema Benjamin Netanyahu. Na tunaambiwa masinagogi pamoja na makanisa ya Urusi yamekabiliwa na mashambulizi hatari. Mashambulizi dhidi ya maafisa wa polisi makanisani na masinagogi katika Jamhuri ya Dagestan kaskazini mwa Karasi yamesababisha vifo vya watu wengi. Anasema watu wenye silaha walishambulia mji wa Derbent na Makhachkala wakati wa tamasha la Oxford. Waliofariki ni pamoja na maafisa wa polisi 15, kasisi pamoja na mlinzi wa usalama 6. Kati ya mashambulizi wamefariki pia polisi wanawasaka wengine. Washambuliaji hawajatambuliwa, lakini katika eneo hilo limekuwa likilengwa katika mashambulizi ya watu wenye itikadi kali. Makanisa mawili pamoja na masinagogi mawili yalilengwa katika mashambulizi ya Jumapili. Kasisi wa kanisa moja aliuawa huko katika jimbo la Makhachkala katika mji mkubwa zaidi. Idadi ya maafisa wa polisi 15 waliuawa imetolewa na kiongozi wa Republikani. Wanasema picha zilizochapishwa kwenye mitandao ya kijamii zimeonyesha watu waliovalia nguo nyeusi wakipiga risasi magari ya polisi kabla ya msafara wa magari ya huduma ya dharura kufika katika eneo la tukio. Huko Derbent nyumbani, anakuambia kwa jamii ya Kiyahudi ya zamani, watu wenye silaha walishambulia sinagogi la kanisa ambapo zilichomwa moto. Chaneli isiyo rasmi kwenye programu ya kutuma ujumbe wa Telegram ilisema watu wenye silaha walizuiliwa katika jengo moja huko Derbent. Gari la polisi limeshambuliwa katika kijiji cha Setrapo. Polisi ilimzuia Gomen Ovach, mkuu katika wilaya hiyo karibu na mahakama, kufuatia ripoti kwamba anakuambia wanaye wawili walikuwa ni miongoni mwa waliofanya mashambulizi ya jana Jumapili. Dagestan ni moja ya sehemu maskini zaidi nchini Urusi na ni eneo lenye Waislamu wengi katika nchi hiyo. Na mpenzi mtazamaji, tukiwa tuko hapo hapo Urusi, tunaambiwa kwamba kombora la Ukraini limeua watu wanne na kujeruhi watu 120. Watu wanne ikiwa ni pamoja na watoto wawili wameuawa kutokana na shambulio la kombora la wanajeshi wa Ukraini nchini Urusi, huku zaidi ya watu wengine 120 wakijeruhiwa. Wanasema kulingana na Wizara ya Afya ya Urusi inasema watu 124 wamejeruhiwa, kwa mujibu wa gazeti la kiraia lililothibitisha kutoka katika Wizara ya Afya nchini humo. Wanasema miongoni waliojeruhiwa ni watoto 27 akiwemo binti wa miaka 9, mtoto wa naibu meya katika jimbo la Evagano. Alikuwa na wazazi wake ufukweni wakati wa shambulio hilo, alisema meya huyo. Kwa mujibu wa Wizara ya Ulinzi ya Urusi, wanasema shambulio hilo limetekelezwa kwa kutumia makombora ya masafa marefu. Wizara ya Ulinzi inadai kwamba makombora manne yalirushwa huko katika eneo hilo. Wizara ya Ulinzi ya Urusi pia imesema kuwa Washington Pamoja na Ukraini ndizo zilizohusika na mashambulio hayo. Misheni zote za ndege za makombora za kiteknolojia anakuambia Marekani huingizwa na huingiza wataalamu wa Marekani kwa misingi ya data ya uchunguzi wa satelaiti ya taifa hilo. Kwa hivyo jukumu la shambulio la makusudi la kombora dhidi ya raia huko nchini Urusi ni la Marekani ambayo ilitoa silaha hizi kwa nchi ya Ukraini. Mpenzi tazamaji, turudi katika bara letu la Afrika na moja kwa moja twende Afrika Mashariki pale Kenya, ambapo tunaambiwa nchi hiyo imeanza ukaguzi wa tozo ya biashara. Serikali ya Kenya imeanza rasmi azma ya kuongeza tozo ya barabarani na katika hatua ambayo inatarajiwa kupandisha bei ya petroli pamoja na dizeli. Kulingana na gazeti la The Star, wizara ya barabara ya uchukuzi imetoa wito kwa umma kutoa maoni kuhusu azma yake ya kubadilisha sheria iliyowekwa tozo hiyo kwa shilingi 18 kwa lita ya petroli na dizeli mwaka wa 2016 na kupendekeza tozo ya juu zaidi. Wizara ya barabara pamoja na uchukuzi inapendekeza marekebisho kwa kuongeza tozo ya matengenezo ya barabara kwenye petroli pamoja na dizeli. Ilani hiyo imeangaziwa katika magazeti. Wizara hiyo imeandaa anakuambia kongamano mbalimbali za ushiriki wa umma katika miji ya Nairobi, Nyeri, Eldoret, Nakuru pamoja na Kisumu pamoja na Mombasa pia tarehe 8. Hivi majuzi waziri katika sekta hiyo aliwasihi wabunge kuzingatia kuidhinishwa nyongeza ya shilingi 7 kwa lita na hivyo kupandisha kiwango kipya hadi shilingi 25 kwa lita moja. Alisema lengo ni kuziba pengo la fedha za kutengeneza barabara. Alisema makusanyo ya sasa ambayo wastani wa shilingi bilioni 80 za Kenya kwa mwaka hayatoshi. Upinzani umepinga pendekezo hilo ukitaka litupiliwe mbali endapo litawasilishwa kwa namna yoyote katika mswada wa sheria wa fedha au kama agizo la ushuru. Na tukiwa hapo hapo nchini Kenya, mpenzi, tunaambiwa kwamba walinzi wa binafsi Kenya kupewa bunduki. Kenya inapanga kuwapa silaha walinzi wa kibinafsi kulinda miundombinu muhimu. Wanasema hatua hiyo inalenga, anakuambia, kutenga rasilimali za polisi ili kushughulikia malengo mapana ya usalama wa taifa kupitia mamlaka ya kudhibiti usalama wa kibinafsi wa PSRA. Wanasema serikali inashindikiza walinzi wa kibinafsi wawe na vifaa vya kutosha kushughulikia kazi hizo. PSRA ni shirika la serikali ambalo linadhibiti tasnia ya usalama wa kibinafsi kulingana na sheria pamoja na maadili ya kanuni zilizowekwa katika katiba. Wanasema takriban maafisa wa polisi 10,000 wametumwa kulinda mitambo ya serikali na kuongeza idadi yao ambayo inaweza kuathiri usalama wa ndani. Tayari PSRA imeandaa muswada wa sheria ya kanuni za usalama binafsi, yani marekebisho ya sheria ya mwaka 2024 ambayo inalenga kuhakikisha marekebisho ya sheria ya kanuni ili kuruhusu walinzi wa kibinafsi kuwa na silaha. Pia wanasema pendekezo hilo litakapoidhinishwa, sheria itaidhinisha utoaji utakaodhibitiwa umiliki pamoja na utumiaji wa bunduki kwa maafisa wa usalama wa binafsi waliopewa kazi za hatari kubwa na zile za kulinda miundombinu muhimu.